Raga, lakini sasa ni mwanakamati wa Olimpiki. Mmeona picha yake hapo akitangamana na Jeff Mogire. Tuangalie jedwali, mashindano haya yametamatika, nani yupo kidedea? Tererereren, tererereren. Naam. Mbona kuna mchanganyiko? Nafikiri Australia wapo kidedea, wakifuatwa na Uingereza na Scotland. Dhahabu hizi. Dhahabu hawa wana dhahabu ngapi? Wana dhahabu 26, alafu wana fedha 17, shaba 21, jumla wana medali ngapi? 64, wakifuatwa na Uingereza katika nafasi ya pili ya dhahabu 16, fedha 23, shaba 10 na medali zote kwa jumla 49. Scotland katika nafasi ya tatu wana dhahabu 12. Huyu ni Justina, huyu amepeleka mbio sana. Hebu rudisha nyuma kidogo. Mbona mwanipeleka mbio bwana? Mwanipeleka mnapupa na nyinyi hata mna tiketi ya kwenda kutazama Man City na Burnley Turf Moor. Haya, Scotland nafasi ya tatu, dhahabu 12, fedha 11, shaba 5, jumla ya medali ni 28. Kwa hivyo Australia ya kwanza, Uingereza ya pili, Scotland ni ya tatu. Tuende mbele kwa sasa, tuende mbele. Nafasi ya nne nani? Nafasi ya nne ni Afrika Kusini, ndio nchi ya kwanza barani Afrika katika jedwali. Wana dhahabu 7, fedha 6, shaba 7, jumla ni medali 20. Nafasi ya baada ya Afrika Kusini ni Nigeria katika nafasi nafikiri ya tano hii. Dhahabu 6, fedha 2, shaba hawana shaba lakini na jumla alama medali 8. Kisha nchi ya Kenya ambao wametoa hadi sasa huku mashindano yakitamatika, wametoa dhahabu 5, fedha 4 na jumla ya medali 9. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Ndio ukurasa wa mwisho huu. Wenyeji Trinidad na Tobago wanafuata wa Kenya kwa jumla ya medali dhahabu 4, fedha 5, shaba 6 na jumla ya medali 15. Unajua ungependa kuniuliza kwa nini Kenya wana medali 9 lakini wapo mbele ya, nafikiri kwa sababu ya uzito ule wa dhahabu na uzito wa dhahabu, sio? Haya, Ireland Kaskazini dhahabu 4, fedha 2, shaba 2, medali 8 hapo. Kisha Wales wanafunga udhia, timu nafikiri 10 bora wakiwa na medali 15. Naam, tusikie kauli ya Humphrey Kayange ambaye ni mwanariadha.